Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club. Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Naam, hali gani mwanamichezo mwenzangu, hali gani mwanasoka popote pale ambapo unapatikana. Nikuchukua wakati huu kukualika moja kwa moja kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki, kwenye kipindi hiki ambacho ni episode ya 5 leo Mei 5, 2017. Mwenyeji wako kwenye kipindi hiki ni mimi Khalid Mhina, ukipenda niite Beki mwenye misuli ajabu. Nichukua wakati huu kukwambia karibu tena, na ndani ya kipindi hiki leo tumekusanyia mambo mengi sana, ikiwemo tutapata kusikia basi alichokizungumza rais wa Simba Evans Aveva kuhusiana na kukata rufaa kuelekea ngazi za juu, rufaa ile ya kupokwa pointi 3 kutoka kwa Kagera Sugar. Lakini pia tutapata kusikia mashabiki wa Simba walichokizungumzia kuhusiana na mchezo wa fainali ya FA dhidi ya Mbao FC kuhamishwa katika uwanja wa Dodoma, uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Wamezungumza pia mashabiki ndani ya kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Yote haya tumekusanyia kwenye Shabiki Kindakindaki siku hii ya leo. Nikwambie pia asante sana kwa wale ambao tayari wamesharuhusu simu zao kuimiliki application ya Simba. Nikwambie zaidi ya watu 30,000 tayari wanaimiliki application hii. Application hii ndani yake imejaa vitu vingi kama habari, ikiwemo jarida mtandao ambalo linajulikana kwa jina la Sauti ya Simba, lakini pia wanapata kupata video mbalimbali ambazo Simba Sports Club tunawasogezea. Lakini kubwa zaidi, wao ndio wanakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za muhimu kutoka kwenye klabu yao pendwa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Nikwambie kama bado hujapakua application hii unachelewa. Sasa hivi ni kuingia katika Google Play Store yako alafu kuidownload, kuruhusu vitu vyote hivi kuwa mali yako kupitia kwenye Simba app. Lakini pia ndani ya application hii utapata kusoma jarida mtandao lijulikanalo kama Sauti ya Simba. Safari hii jarida mtandao limekuja na vitu vingi sana, ikiwemo utaweza kusoma alichokisema Musa Hassan Mgosi, meneja wa timu ya Simba Sports Club, ambaye amezungumza kuhusiana na historia ya Simba na timu ya Toto ambayo mara kadhaa ikikutana Simba wanashindwa kufanya vizuri kwenye mechi ambazo wanakutana na Toto. Amezungumza mengi sana humo Musa Hassan Mgosi, ni nini kilikuwa kinasababisha Simba usiweze kutamba mbele ya Toto African. Utaweza kusoma alichokisema pia Musa Hassan Mgosi. Lakini pia safari hii tumeweza kufanya mazungumzo na Method Mwanjale, beki huyu wa kuaminika, wenyewe wanapenda kumuita baba mwenye nyumba. Amezungumza na Sauti ya Simba kuhusiana na kile ambacho amekiona tangu ameingia katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi. Pia utaweza pia kupata nafasi ya kusoma alichokizungumza Othman Kazi basi kuhusiana na kile ambacho yeye ametoa maoni yake kwenye Sauti ya Simba. Sasa twende moja kwa moja basi kwenye Shabiki Kindakindaki leo episode ya 5, ambapo nilivyokuambia awali leo tumekusanyia mambo mengi sana, ikiwa pamoja na taarifa ya Rais Aveva ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Lakini pia nakwambia tumeweza kuzungumza na mashabiki kindakindaki, mashabiki ambao wameweza kuzungumza yao ya moyoni kuhusiana na mechi ya FA. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwenda kumtazama Rais wa Simba Evans Aveva akizungumza na waandishi wa habari juu ya taarifa yake ya kukata rufaa ya kuhusu kupokwa pointi 3 kutoka kwa Kagera Sugar.
Simba nguvu moja.
Ili mradi tu imebainika kwamba alicheza hivyo, basi ile inapokonywa ile timu inapokonywa nini, inapokea zile point. Kwa hiyo sisi kama Simba, ukiniambia kwamba kuna mjumbe ambaye aliingia kwenye ile kamati alikuwa stahili, sidhani kama yule mjumbe kuingia katika ile kamati basi kunafuta zile kadi tatu ambazo mchezaji alikuwa nazo. Mimi sidhani kama ni sahihi. Sidhani kama kweli hatukulipa zile pesa basi na zile kadi zinakuwa zimepotea. Cha msingi hapa, kesi ya msingi kabisa ni kwamba kadi tatu zilikuwepo na kamati zote mbili, kamati ya masaa 72 pamoja na kamati hii ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji hazikatai kwamba kulikuwa hakuna kadi tatu, zinakubaliana na hilo. Mkanganyiko huu unatuchanganya watu wa Simba, na sisi tunahisi kabisa kwamba kwa mchezo huu au kwa hali hii haki yetu haitapatikana. Nilimsikia katibu alipokuwa akihitimisha mazungumzo yale alisema kwamba maamuzi yale ni mwisho na hakuna chombo kingine tena kingine ambacho kinaweza tena kikasikiliza kauli ya Simba. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, tumeliona hilo na tumelipokea, na sisi tuna imani kabisa kwamba kuna hatua ya juu zaidi ambayo tunaweza tukaichukua. Sasa Simba kama Simba, uamuzi wetu ni kwamba tumefanya tathmini ya kina, tumeulizia njia ya kupita, tumeambiwa kwamba tunaweza tukaenda njia ya juu, tunaweza tukaenda FIFA. Kwa hiyo uamuzi wa Simba, uamuzi wa kamati ya utendaji ni kwamba Simba italipeleka swala hili FIFA.
Na umetoka kumsikia Rais wa Simba Evans Aveva akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumeweza kusikia wote juu ya taarifa yake ya kukata rufaa kuhusiana na kupokwa hizo pointi tatu kutoka kwa Kagera. Amesema kwamba sasa hivi Simba watafika mpaka ngazi ya juu. Lakini baada ya hapo Shabiki Kindakindaki kupata nafasi pia ya kuzungumza na mashabiki, waliweza kuzungumza kuhusiana na yale ya moyoni ama yale ambayo wameyasikia kutoka kwa rais, na wao walikuwa na maoni gani basi kuhusiana na kukatwa kwa rufaa hiyo kwenda ngazi za juu. Hebu tuwasikilize, hawa ni baadhi ya mashabiki tukizungumza nao kuhusiana na rufaa hiyo.
Simba nguvu moja.
Mimi ni mshabiki wa Simba Damu, lakini kuna mazingira ambayo yanatutatanisha kutokana na hali halisi ya michezo tunayoenda. Lakini nikiacha kwenye Simba, kwanza tuangalie soka la Tanzania. Soka la Tanzania litashindikana kuenda mbele kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu sasa hivi soka la Bongo limeshakuwa kama hali tafaruku ya si mpira ila ni siasa. Lakini hii siasa inaletwa na watu baadhi, na ni watu wachache. Nikisemea kama mtu rais wa TFF ambao ni Malinzi. Malinzi kama ameshindwa ngazi aachie, kwa sababu yeye mpira anavyopeleka si mpira kwamba anaupeleka kama soka, ila anaupeleka kama siasa. Kama anaweza serikalini aingie serikalini, lakini si mpira. Kwa sababu tukitaka kuangalia sasa hivi haiwezekani mtu mpe post afu mpokonye point. Ukiuliza swala la muhimu linaloacha pokonye point, unasema kwamba wamechelewa kukata rufaa. Sasa rufaa inajulikana kwamba mtu akiwa na kadi tatu hachezeshwi, na wewe unajua kabisa kwamba ana kadi tatu. Sasa kinachoacha umchezeshe ni nini? Na hali ya kuwa wewe hujafuatilia mpaka Simba aje akate rufaa, hali ya kuwa wewe unajua kwamba ana kadi tatu. Ni kwamba ni kitu ambacho tunaona kwamba ni ubabaishaji. Sasa serikali iangalie na hali halisi ya mpira, tusiangalie sehemu moja. Tuangalie na hali halisi kwamba kama tunataka mpira uende mbele, tuangalie kwamba watu wanaofaa serikalini waingizwe serikalini, watu wanaojua mpira waikae kwenye mpira.
Tukija kwenye swala la point tatu ambazo TFF walikuwa wamezitoa, kamati ya ligi walikuwa wamezitoa na kamati nyingine ikaja kuzipoka kwa hapa kurudisha Kagera. Nadhani nikinukuu maneno ya katibu mkuu wa TFF aliyozungumza, alizungumza kwamba ni dhahiri kabisa kwamba mchezaji alikuwa na kadi tatu za njano. Na kwenye swala la kanuni za ligi inatakiwa ionyeshe kwamba hata kama Simba SC atakao kukata rufaa, ni kwamba tukiangalia kanuni ambazo zinaonyesha kwamba mtu akiwa na kadi tatu za njano, hata kama mtu hajakata rufaa, Simba atakiwa apewe zile point. Lakini hapa iliyotumika ni umimi kwamba nani hizi point zinamnufaisha yupi. TFF pale wamebugi.
Ukizungumzia zile pointi tatu, umeona bwana, unajua katika mashindano yote yote hayo, achi hapa Tanzania, tuseme labda ni duniani kote. Mchezaji anapokuwa na kadi tatu za njano, hairuhusiwi labda kwa acheze mechi ambayo inafanya inapigwa. Ushaelewa? Sasa mwisho wa siku unakuta, ndio maana akasema, yani ninachozungumza mimi, yani kama Yanga, yani viongozi wengi wao ni wa TFF. Kwa hiyo ndio maana pale yani wanajikuta na maana yani ili mradi tu waikandamize Simba, ndio kama hivyo. Lakini hakuna sababu inayote kwamba ule mchezaji awe na kadi tatu afu naye aendelee kumaliza. Lazima zile point na maana ni ziwe na sintofahamu na sielewi mpaka dakika hii.
Naam, hao walikuwa ni mashabiki wakizungumza kuhusiana na taarifa ya Evans Aveva. Lakini pia kwa mara nyingine mashabiki hao wamepata kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa fainali. Kama nakumbuka juzi tuliweza kushinda dhidi ya Azam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ushindi ambao umeturuhusu kutinga fainali ambapo tarehe 28 mwezi huu tutakutana na Mbao FC katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Sasa mashabiki wamezungumza kuhusiana na kupelekwa kwa mchezo huu wa fainali jijini Dodoma. Kama tukumbuke hapo awali mchezo huu ulikuwa upigwa katika dimba la Taifa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini TFF baadaye wakasema kwamba mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Dodoma. Mashabiki wa Simba nao walikuwa na yao ya kuzungumza juu ya kupelekwa fainali hiyo Dodoma, ambapo wengi walitaraji kwamba fainali hiyo itapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa tukapata nafasi pia kuzungumza na mashabiki kuhusiana na hili. Wao walikuwa na yapi kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa fainali kupelekwa Dodoma Mei 28 mwaka huu. Hebu tuwasikilize, alafu tukirudi tutaendelea na Shabiki Kindakindaki.
Simba nguvu moja.
Mimi swala la Simba kuhamishiwa fainali yake mkoa wa Dodoma, mimi nadhani TFF hapa kuna makosa amefanya, kwa sababu tunaangalia hata Ulaya kwamba kabla michuano haijachezwa, hata mfano wa UEFA inajulikana kwamba fainali inafanyika wapi. Sasa tuondoe kwanza soka la mazoea kwamba inafikia muda kwamba Tanzania tunaendesha mpira kimazoea na ndio maana vitu kama hivi vinatokea. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba linatokea kwa timu moja tu. Mpaka sasa hivi TFF haina fair kwa Simba. Na mara nyingi wanapozungumza Simba wanaonekana wanalalamika, lakini hawana fair kwa Simba kwa sababu tunaangalia kuna malalamiko mengi ambayo Simba wamepeleka kwa TFF.
Lakini imefikia muda kwamba hawajatolea majibu. Sasa hata ile swala la fainali kupelekwa Dodoma, huenda Simba na mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba wanaweza wakaweka kwamba fainali imepelekwa Dodoma kutokana na ukandamizwa kwa staili ambayo ilikuwepo.
Shachezwa makombe kibao, lakini haiwezi ikawa wewe leo hii kwa sababu eti ni Simba ameshaingia fainali, wewe upeleke timu iende kucheza Dodoma. Na hali ya kuwa kama ni Yanga, je, tujiulize kama ingekuwa ni Yanga, je, ingepelekwa sehemu yoyote? Na ukiwa hii michezo ilikuwa inachezwa, ikishafikia hapa watu wanacheza taifa. Sasa kama wanasema kwamba timu iende nani Dodoma, sisi tunakubali kwa sababu sisi ni wachezaji, na ukitaka kuingia vitani lazima upambane popote. Huwezi ukaangalia kwamba nipambane nyumbani, lakini ajue kabisa kwamba mpira anauharibu, na viongozi waangalie hii hali ya Malinzi sio anayotupeleka, japo ajue kabisa kwamba yeye atamaliza, kumaliza atamaliza.
Kama uwanja wa Jamhuri Dodoma, nadhani hapo ni tatizo kubwa, kwa sababu unajua kutokana na mashindano, unajua mashindano yote yani yana sheria zake. Labda tuchukue hapo kwa mfano, labda tuangalie labda wenzetu wa Ulaya, kabla ya kuingia nusu finali kuna draw pale inachezeshwa. Kwa labda hapa tuchezee labda finali, labda tuchezee labda unachukua labda mfano labda Uingereza, uwanja wa Wembley unajulikana, au sio bwana? Sasa nadhani hapa TFF, mimi nadhani hapa kuna nanili tofauti, lakini sio kwamba labda ni halali, haikuwa halali. Yaani haikuwa halali kabisa, kwa sababu haiwezekani mpaka nusu finali inachezwa alafu bado katika uwanja ambao unachezwa finali haijulikani kwamba uwanja uko wapi. Sasa mwisho wa siku wameona labda kule ambao wameshinda kule na Simba huko wameingia finali, kwa labda Simba kama Simba, kwa sababu unajua yaani ukizungumzia Simba yani haina watu ambao ni uongozi wa juu ambao wapo TFF. Ukizungumzia Yanga kuna viongozi wengi hivi yani ambao wapo TFF.
Mashabiki hao pia wakizungumzia swala hilo la kupelekwa mchezo huo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa Mei 28 kule mjini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Pia amezungumza kwamba mashabiki hao hawatakata tamaa, pia wataweza kushiriki katika mchezo huo japokuwa umepelekwa kule mjini Dodoma. Nikwambie tu Shabiki Kindakindaki pia inaweza kuruka popote pale ambapo wewe unapatikana. Kama unatamani siku moja wewe shabiki, wewe mpenzi wa soka uwe mmoja katika watu ambao tunawafanyia mahojiano, ni rahisi sana kutuambia ni wapi unapatikana ili siku moja kipindi hiki basi kiweze kuruka kutoka hapo hapo ulipo. Unaweza pia kutuambia kupitia kwenye application yetu. Cha msingi kwanza ni kuidownload application ya Simba uweze kuimiliki kwenye simu yako, kisha ingia katika kipengele cha Tuongee Forum, tuandikie pale basi wewe unapatikana wapi, basi ili sisi kama Shabiki Kindakindaki tuweze kutembelea na kufanya mahojiano na wewe moja kwa moja kutoka mahali ambapo unapatikana. Hadi kufikia hapa, Shabiki Kindakindaki nikwambie haina la ziada. Shukrani ziende kwa wale wote ambao mmetenga muda wenu kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia shukrani za dhati nikwambie ziende kwa wale wote ambao tayari sasa hivi wameruhusu application yetu ya Simba kuwa kwenye simu zao. Nikwambie ukiwa na application hii ya Simba utaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa muhimu kutoka ndani ya kurugenzi za Simba, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata vipindi hivi vya Shabiki Kindakindaki kila juma ambapo tuko tunavisogeza kwako wewe mwanachama, wewe shabiki wa Simba. Lakini mbali na hilo pia utapata kupata live updates, utapata kupata video, lakini pia na exclusive interview ambazo tunazifanya na viongozi, mashabiki pamoja na watu mbalimbali wa usio klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi. Asante sana kwa wewe ambao umetutazama, asante sana kwa timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Nikwambie mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Jina langu ni Khalid Mhina. Tukutane tena juma lijalo kwenye Shabiki Kindakindaki. Asante na kwaheri.
Kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Jamani, jamani Simba wananipala, jamani, jamani Simba wanatupala, jamani, jamani Simba wananipala.